Mambo vipi? Karibu katika kipindi cha Sema Ukweli. Naitwa Tracy, utakuwa na mimi. Mada yetu ya leo ni kwamba je, unapendelea nini ukiwa kwenye mahusiano, kwamba kufanya kabla ya ndoa au baada ya ndoa? Karibu, tuko na baba pasi kaka.
Kwa jina naitwa Elieza John Gwaja.
Ndio.
Mimi ni mbaba.
Sawa. Kama ni mbaba, ulikuwa unapendelea nini enzi zako? Kufanya kabla ya ndoa au baada ya ndoa?
Kwa enzi zetu tulikuwa tunapendelea kufanya kabla ya ndoa, alafu ndo ndoa inafuata.
Kwa nini?
Ndio mahusiano yenyewe, urafiki. Tunaanza kuweka urafiki, Kuwa karibu na mwenzako, kujuana tabia, umeona eh? Ndipo unakuja kwenye ndoa. Pamoja vile vile hata kujua familia yao, wazazi wanaishi, familia yao iko vipi, kama ni mcha Mungu sio mcha Mungu, utajua tu mkiwa kwenye mahusiano.
Sawa, kwa hiyo ni lazima uonje kwanza ndo uingie ndani.
Sasa siwezi kuchukua mtu ambaye simjui maumbile yake nikamchukua nikamuingiza ndani nikakutana na majanga mengine. Lazima tuanze mahusiano kwanza.
Sawa, tunaona watu wanaogopa kuuziwa mbuzi kwenye gunia. Okay, tuko maeneo ya Njiro hapa. Mambo?
Poa, vipi?
Safi, uko poa?
Niko poa kabisa.
Naona unapiga piga misha, au sio?
Kama kawaida yani.
Okay, mimi nina swali moja mwanangu la kukuuliza.
Ndio.
Ni kipi bora kufanya kabla ya ndoa au baada ya ndoa?
Mimi naona bora kabla ya ndoa.
Kwa nini?
Maana nataka nionje.
Uonje, au sio? Unaogopa kuuziwa mbuzi kwenye gunia au?
Hiyo mtihani mama.
Au sio? Okay, poa. Namuona mwanangu mwingine amekaa hapa, inakuwaje? Uko poa?
Kabisa.
Mbona kama unaniogopa?
Hamna hata sister, hata sikuogopi.
Okay. Kipi bora? Geukia basi huko kidogo. Kipi bora kufanya kabla ya ndoa au baada ya ndoa?
Kabla ya ndoa ndo naona ni bora.
Kwa nini?
Maana inabidi tuonje kwanza, inawezekana kitumbua sio kitamu zaidi.
Okay, poa, haina noma.
Hiyo inategemeana.
Inategemea na nini?
Inategemeana mtakavyoelewana.
Mtakavyoelewana. Kwa hiyo vyovyote vile fresh.
Fresh.
Okay, poa.
Inategemeana na jinsi mtakavyoelewana.
Kwa nini? Yani vyote uko sawa tu au?
Ni maisha, kwa sababu kama mtu ameokoka haitakiwa kwamba wewe ufanye kabla ya ndoa.
Kwa hiyo unafuata maadili ya dini, si ndio?
Ndio.
Hauogopi kuuziwa mbuzi kwenye gunia?
Huwezi jua, yawezekana na yeye akawa mwaminifu.
Basi poa, umeitisha sana. Mambo?
Poa.
Naitwa Tracy, unaitwa nani?
Naitwa Michael.
Michael. Okay. Kipi bora kwako, kufanya kabla ya ndoa au baada ya ndoa?
Baada ya ndoa.
Kwa nini?
Kwa sababu ni vizuri kwanza kujizatiti na kuna magonjwa sasa hivi. So vizuri kwanza kuhakikisha kama uko salama, maanake ukifanya kabla ya ndoa kuna magonjwa kama ukimwi hivyo. So maybe baada ya ndoa itakuwa mmeshafanya procedure zote kama vile kucheki kama mko safe na mipango yenu mnaweza mkaifanya vizuri. So nadhani baada ya ndoa fine.
Okay, ogopi baadaye utakuja kuambulia mbuzi kwenye gunia?
Hapana, hapana. Kama niko naye muumini. Sidhani kama nitambulia mbuzi kwenye gunia.
Nadhani kufanya kabla ya ndoa.
Kwa nini kabla ya ndoa?
Eh? Najua lazima ufanye kwanza ili muweze kujuana zaidi. Sio kwamba unafanya ndio alafu kwenye ndoa na kuwa nani.
Basi poa, umetisha sana mwanangu. Wewe unapenda kuonja tu kwanza. Basi poa.
Nzuri zaidi baada ya ndoa.
Kwa nini?
Inakuwa ina usalama zaidi kuliko kabla ya ndoa.
Okay, basi poa, umetisha sana. Asante. Okay. Vipi mwanangu?
Poa, kwema.
Kwema. Mimi naitwa Tracy, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Steve.
Steve. Okay. Mwanangu, kipi bora kwako, kufanya kabla ya ndoa au baada ya ndoa?
Mimi naona kabla ya ndoa ndio inapendeza zaidi.
Au sio? Kwa nini?
Kwa sababu ni vyema mtu ambao unakuja kuishi naye ujue ladha kamili ndio. Mengine endelee.
Kwa unataka kuonja kwanza, au sio?
Yeah.
Basi poa mwanangu, umetisha sana.
Kufanya baada ya ndoa.
Kwa nini baada ya ndoa?
Kufanya kabla ya ndoa sio vizuri kiafya.
Sawa, basi umetisha sana. Okay, karibu.
Asante.
Unaitwa nani?
Yahaya Hamisi.
Yahaya Hamisi. Okay, sema ukweli, kipi bora, kufanya kabla ya ndoa au baada ya ndoa?
Kufanya nini kwanza?
Kufanya tendo la ndoa
Okay. Bora kufanya kabla ya ndoa Kwa sababu sasa hivi huwa kuna mambo mengi yanajitokeza kwenye ndoa.
kabla. Kwa nini?
Yeah.
Hivyo tu.
Hivyo.
Sawa, kwa hiyo unapenda kuonja. Sawa.
Nionje kwanza na alafu nione.
Habari?
Nzuri, habari.
Nzuri, shikamoo.
Marahaba, mimi naitwa Hamisi. Maadili ya dini hayaruhusu kabla ya ndoa, ni baada ya ndoa. Ni maadili ya dini, madhehebu yetu yanavyotuelekeza.
Sawa, kwa hiyo unataka kutuambia kwamba enzi zenu nyie mlikuwa mnasubiria.
Ndiyo, ni lazima mpaka iwe ndoa kwanza, ndio hapo panavyokuwa kila kitu.
Basi unawaambia nini vijana sasa hivi ambao wanapenda kuonja onja kabla ya ndoa?
Kuonjaonja si vizuri. Kwanza unakuwa kuonjaonja, ina maana kwamba unaonjaonja kwa sehemu nyingi, na hizo si maadili ya dini na wala sio kiafya kwanza, maradhi mengi.
Basi sawa baba, umetisha sana. Okay, usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya 9 TV, kisha bonyeza kitufe kuendelea.